Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Wananchi wako na shida mingi, wewe fikiria shida zile zote tuko nazo. Madaktari wamegoma. Madaktari wako kwa mgomo, lakini mtu ya Kenya Kwanza amekaa tu mahali anafikiria vile ya kuongezea Ruto ati miaka ingine ifike 7. Kichwa yako ni mzuri? Huyo mtu kichwa yake ni mzuri? Madaktari wamegoma. Iko mafuriko Kenya mzima. Hata sisi watu wa ODM tulikuwa tumepanga uchaguzi, tukasema huwezi tuma ballot papers watu waende kuchaguana na watu wako ndani ya maji. Unaweza kufanya uchaguzi Mathare saa hii? Tukapostpone uchaguzi. Lakini hawa kwa sababu wako na pesa ya serikali wanachukua mpaka ndege kupeleka ballot papers, lakini mchele na chakula haijafika Mathare. Mnatuambia nini hapa bwana? Wacheni bwana. Wacheni kutusumbua. Fanyeni kazi. Iko mafuriko Kenya mzima, watu wanalala nje, familia zimepoteza wapendwa wao. Wewe unatuambia unataka kuongeza muda wa rais wa kufanya kazi. Shame on you. Shame on you kabisa, hatutaki hiyo vitu. Saa hii ushuru imekalia watu kila siku. Sifuna akiamka anakutana na ushuru mwingine tena, wamefikiria vile ya kufanya. Saa hii iko mswada kwa Senate ati kama wewe ni mkulima lazima ujiandikishe upewe permit ya kufanya ukulima. Hii ndengu vile Mheshimiwa Kio ameleta hapa, amekuambia uandikishe permit. Si amekupea tu mbegu uende ujipange. Hawa kina Mutinda Tabitha ati wanataka kuandikisha wakulima hawa, ati ndio tozwe ushuru ukizaa avocado moja ama machungwa moja ama maembe, ati wanataka kutoa ushuru ukwe na e-teams. Hao ndio wanakuja na kizungu hapa ngomeni. Niseme nisiseme? Eh? Umaskini imetukalia, vijana wetu hawana kazi, watu wamesoma. Hawa wazazi wamejikakamua, wanapeleka watoto shule. Ukiangalia list ya watu wanaandikwa ndani ya serikali, wa kwanza Kalenjin, number 2 Kikuyu, number 3 Kalenjin, number 4 Kikuyu. Kwani hao Wakamba waliwakosea nini? Nyinyi ushuru hamtoi? Kazi ya serikali ni kuhakikisha kwamba kila Mkenya anajihisi kama Mkenya. Halafu kila mtu ambaye amefuzu apewe nafasi sawa ya kupata kazi. Hapana kuja kutuambia mambo ya extending term limits ya president. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake kama ingewezekana. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda. Mnagawia wananchi mbolea gushi, fake fertilizer. Fake fertilizer. Alafu unakuja unasema ati serikali imefika. Serikali gani? Serikali ya matapeli, wezi. Wanakuja kuuzia wananchi mavi ya nini ya punda, ati wanaita mbolea na mawe, wamechanganya na mawe.